Naitwa Kariko Mwangi, mzee wa Nakuru City, mfanyi biashara na kiongozi mwanasiasa, na ningetaka kuchukua nafasi hii wakati tunapoelekea kusherehekea Krismasi na mwaka mpya kuishi wakaaji wote wa Nakuru Town West, vitengo vyote kuanzia Barut, Kapkules, Ronda, Mwaliki, Kaptembwa, Githima, Granis, Shabab yote London kwa jumla, nikianzia Hilton mpaka Kenya Meat na Railways yote London. Nataka kuwatakia Krismasi njema yenye furaha na mafanikio na mwaka mpya 2022 wenye baraka nyingi za Mwenyezi Mungu. Na kuuliza ya kwamba tunaposherehekea Krismasi hii, naomba watu wote waweze kuiga mfano wa amri 10 za Mwenyezi Mungu na kama ilivyo katika maandishi ya kitabu kitakatifu, na vile vile waweze kufuatilia sheria za nchi, na hasa niulize kwa roho ya unyenyekevu wale wote watakao kuwa wakisafiri mbali na karibu kwenda kusherehekea na jamii zao Krismasi hii, waweze kuwa waangalifu sana na kufuatilia sheria za barabara, kwa sababu wakati kama huu watu wanapoenda kusherehekea Krismasi na jamii zao, shetani naye na maroho maovu huwa wako barabarani wakitaka kuleta kilio na machozi na hofu. Lakini wakiwa waangalifu, bila shaka najua tutasherehekea Krismasi njema. Vile vile siwezi sahau kutoa kwa nafasi hii kuishi my party leader ambaye ni my presidential candidate wa 2022, Daktari William Samoei Ruto, kumuishi happy birthday wakati anaposherehekea na kukumbuka siku ya kuzaliwa kwake. I wish him a happy birthday. Vile vile ningetaka kuuliza kwa roho ya unyenyekevu na upendo kwa watu wote ambao wananuia kupigania viti vya nyadhifa mbalimbali mwaka ujao kulingana na katiba ya nchi yetu. Tafadhali wasisahau ya kwamba mashindano sio uadui, na wale wote ambao wanashiriki wauze manifesto yao na policy yao kwa amani, alafu wajue baada ya uchaguzi Kenya bado itabaki. Wahubiri amani, upendo na ushirikiano, kwa sababu uchaguzi itakuwa ya muda mfupi tu, na baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya itabaki. Wahubiri amani, wahubiri upendo, wakae kwa udugu. Na vile vile niulize Wakenya wenzangu kwa unyenyekevu wajue wanasiasa hawana uadui, wale supporters ndio iko na uadui, na ni vyema wawashe uadui hiyo, sababu Kenya ni Wakenya 45, kabila 45 ni wa nchi hii. Kuwe na uchaguzi, kusiwe na uchaguzi. Naomba amani kwa Wakenya wote, na nawatakia kila laheri Wakenya wote kwa jumla, zaidi na watu wa Nakuru Town West na marafiki yangu pia wale ambao tunashiriki nao socially na kibiashara. Nawatakia kila laheri na fanaka na furaha na Krismasi njema na mwaka mpya wenye baraka. Asante.